Hello, burglary at Maida Vale Road, Amir Jewelry. Quickly, they have a knife. Yes, they went inside. They have a knife. They're attacking people. In Russian, I don't know the postcode. Maida Vale, St. John's Wood.
گرفتنشون. Burger. Burger.
Ja shkutën të gojën Amirin, që me o, këshërja thikën e madhe.
Mos e hek, mos e hek rrëbe. Mos e hek, mos e hek, më rrëbe.
Jo mëre.
Vetëm e shkëputi. Qysh ka i
Qa bo?
Ja vjedhi çantën e vjedhën çantën e
Kuna msemo mmoja uliogubika katika vichwa vya watu wengi kutoka bara letu la Afrika, na hisia hiyo ni moja tu, nayo kudhani kila mtu ambaye yuko Europe ama Ulaya ana urahisi wa maisha kutokana na eneo alilopo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna urahisi wa maisha kulingana na eneo ulilopo, isipokuwa tu urahisi wa maisha hufanywa na wewe binafsi kwa kufanya juhudi katika kazi na kuwajibika inavyopaswa, lakini kuwa na nidhamu pia katika eneo lako la kuwajibika. Ona sasa tukio ambalo limetokea la wavamizi wa kwenda kuvamia duka la vitu vya thamani katika jiji la London nchini Uingereza, kama mlivyoona, huku akitumia bodaboda. Nataka niseme ujambazi upo kote ulimwenguni na maisha magumu yapo popote ulimwenguni. Cha msingi, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hapa kazi tu. Na mimi niseme ndugu yangu, popote ulipo, fanya kazi kwa bidii, urahisi wa maisha utakufata hapo ulipo.
Kështu që ku nga alltia? E nxuni, pasha zotin e nxuni. Bravo, e nxuni. O, i myti tu i rreh, u po mirë pja u ban. Rrëzoj, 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 Flamur, rrëzoj, rrëzoj.
Ja se Suzani, zemër Suzani isha.
You should have knocked him down. The police allow you to knock him down.
Ah.
They do allow you.